Sana wananchi. Sasa kabla sijazungumza sana, nataka tuwahi kabla hatujasahau. Wakati mtaalamu wa afya anazungumza hapa, amezungumza vitu vingi vya msingi kuhusu ugonjwa huu wa mlipuko wa kipindupindu. Si tumemuelewa? Sasa mimi nimekuja na zawadi za jezi hapa. Nataka nizitoe kwa watu ambao walimuelewa mtaalamu hapa. Isije ikawa tulisimama tunamtazama na tunamwombea dua amalize. Nataka nitoe zawadi za jezi kwa watu ambao walisikiliza na walimuelewa mtaalamu wa afya kuhusu ugonjwa huu wa kipindupindu. Mko tayari? Mko tayari? Sasa nina maswali machache. Swali la kwanza kabisa, ukilijua nyosha kidole, tutakupa utaratibu wa kulijibu. Mgonjwa wa kipindupindu ana dalili zipi? Mko wengi. Mgonjwa wa kipindupindu dalili zipi? Natoa nafasi ya upendeleo wa kina dada. Njoo. Dada wewe onyesha mkono, njoo, njoo, njoo. Njoo.
Hello?
Utuambie unaitwa nani na utuambie dalili za mgonjwa wa kipindupindu ni zipi. Geukia huko wananchi wakuone.
Aya, naitwa Jacqueline. Napenda Yanga kuliko chochote. Mgonjwa wa kipindupindu ana dalili kuu mbili, kuharisha na kutapika.
Asante, asante. Ndio. Makofi mengi kwa dada Jacqueline. Njoo, njoo chukue jezi yako Jacqueline.
Njoo.
Mpe jezi. Mtaalamu yuko wapi? Umeona wananchi eh? Walikuwa mikono imepungua. Haya, njoo mwananchi wa kwanza. Tupe dalili yako namna moja tu ya kujikinga, nyingine waachie wengine watasema. Mpe microphone.
Habari.
Salama.
Yanga hoye!
Oye.
Dalili ya kwanza ya kujikinga na kipindupindu ni kusafisha mazingira tu. Kusafisha.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kusafisha mazingira. Mtaalamu yuko wapi? Panda, panda juu mtaalamu. Anauliza kusafisha mazingira kivipi shekhe?
Jinsi ya kusafisha mazingira, cha kwanza.
Ndio.
Cha kwanza ni
Wewe taja dalili moja ya kujikinga. Acha masuala ya kwanza kwanza cha kwanza. Moja tu. Ni ipi? Twende.
moja.
Bwana apumzike wewe. Lete mic, mpe mic, mpe mic. Hatukumwita amekuja, shika. Tutambulishe, tuambie namna nyingine ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Naitwa Latifa Saumu. Tunatakiwa tusile vyakula vya baridi.
Kamatia, bwana kwanza ameshangilia mtaalamu. Mpe jezi yake Latifa. Latifa jezi ndio anaitaka hii. Unafahamu dalili namna nyingine? Mpe. Tutambulishe tuambie.
Wanaita Moki Havertz hapa. Dalili nyingine ni kukosha matunda, mboga mboga kabla hatujazipika, tunatakiwa tuzikoshe, ndipo zitakuwa katika hali ya usalama, ndipo tunazipika au tunakula.
Wewe amesema kuosha matunda. Yuko sawa? Yuko sawa, makofi mengi kwake. Sasa mtaalamu ananikumbusha kuna moja ambayo hujaisema na ni rahisi kweli kweli.
Madi.
Ndio.
Cha kwanza utakachoweza kumsaidia huyo mgonjwa, utaweza kumpa huduma ya kwanza kama ifuatavyo. Aidha unaweza kumpatia oro kwa ajili mgonjwa wa kipindupindu anapoteza maji anapokuwa anatapika na kuharisha.
Ndio mtaalamu. Anasema halafu sio gumu nikwambia shekhe. Halafu
Baada ya hapo unaweza ukamsaidia kumfikisha hospitali kwa ajili ya matibabu.
Makofi mengi bwana. Makofi kwa gumu na amelielezea vizuri. Bwana mtaalamu nini? Watoto washaulizwa wamejibu. Kuhusu wazazi. Aha. Nimeambiwa mtoe fursa ya upendeleo kwa watoto. Na nataka watoto lakini maswali ya kiutu uzima. Sasa nataka wenyewe. Haina shida. Wapo dada. Swali la pili kuhusu Yanga. Mechi yetu ya kutupeleka nusu fainali tulimfunga timu gani? Njoo, njoo, njoo. Nusu fainali ya CAF tulimfunga nani tukaenda nusu fainali?
Rivers.
Eh?
Rivers.
Mtoto uko vizuri wewe. Shika. Rudi nyuma, rudi nyuma.